Picha Vera Sidika.
Wengine mwanzo kuna wengine angalia angalia mazee, angalia tu venye anakaa mazee, angalia.
Cheki.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel and thank you so much for clicking this video. And so guys, kuna hii story ya Vera Sidika ambayo imekuwa ikicirculate online ya kuhusu ameenda kufanyiwa surgery ya kupunguza buti yake. Ni buti?
Buti nini?
Matako.
Sema tu matako fresh. Yeah.
Kupunguza matako.
Manjanja.
Watu wamekuwa wakireact differently kuhusu hizo picha zake zenye amepost online, inaonyesha ako flat nini, so tutakuwa napata reaction zao pia kuhusiana na hiyo story. So kindly keep watching this video. Mambo,
Mambo fresh barida.
maoni yako ni gani ya Vera Sidika kupunguza hiyo?
Walai mimi naona amefanya kitu fresh kabisa. Unajua sasa hivi Vera ashakuwa ni mtu mkubwa bana. Yaani zile showbiz ambazo alikuwa anafanya, yaani sasa hivi anapaswa kuziacha, atulie, alee familia. Si ana mtoto sasa hivi na Brown Mauzo, sio? Yeah, right now settle fresh. Hiyo pancha ilikuwa poa zaidi, yani akapunguza, yani kwa hivyo fresh. Zile saizi aziachie wale upcoming, wale wanataka sasa kujaza ili wapate pesa kupitia nanda pia, unajua mauzo pia. Alafu yeye atulie, wao wengine ndio sasa wameeshe mandanda vitu kama hivyo.
Okay. Mi kuhusu ya Vera Sidika do mi sijafurahia mwanzo. Mi naona yani cheki inaleta ile muonekano mwingine pia katika jamii, like alikuwaga ako na shape vizuri, ulikuwa ukimuona yani anapendeza, alafu sasa ukimwangalia yani do yuko tofauti, huwezi dhania kama ni yeye. Yani kwa mfano sasa, chukulia sasa kwa mfano wewe ndo mume wake sasa, sio wewe ulimchukua sasa, first time ukimapproach ulimchukua ukicheki, yani mtoto ameweza nini, alafu sasa imekuja imefikia time ushamzalisha, ile shape imekuja imetoweka, yani
Mm. Lakini bro cheki hapo, itabidi tukosane sasa. Ule Brown Mauzo alikuwa anajua kabisa tokea mwanzo kwamba yule alikuwa ana tako, akaja akamesha tako. So anajua hata akibadilika bado anajua kwamba yule bado ni Vera. Alafu si sura hiyo ambayo imeharibika, ni tako peke yake, iko nyuma alionekana vizuri.
Lakini alikuwa akiuliza anasema ni natural.
Hizi touch that.
angalia, wajua mi naweza nikasema hiyo pia ni kama vile kumkosoa Mungu, maumbile ya Mungu.
Mhm.
Like wewe uliumbwa vizuri, unakuja unaongezea, alafu sasa unakuja tena unatoa. Unajua pia hayo wenye wako chini, yani kuna venye yani waonyeshani, yani ni show mbaya. Unajua unafaa kama wewe tena ni mtu unatambulika, kuna venye pia unafaa unaonyesha pia yani ile moral. Unajua kuna ile zile respect zako mambo venye unayafanya yani. Sasa ushaona yani kitu kama hiyo yani nakuta yani mimi ni aibu kwake yani, ushaona.
Sasa ndio hivyo amefuta hayo madhambi bana. Alikuwa kufresh akamesha tako, sasa hivi yani ndo ameondoa sasa, amerudi kama kawaida sasa hivi, yani ndo atasamehewa sasa, hataenda kuchomwa kule. Vera Sidika yuko sawa sasa hivi bro.
Huwezi jua bro, pia kama ataenda kuchoma ama hizi aendi kuchoma, maanake ni matako tu ametoa, pia huwezi jua pia na roho yake, ushaona, inaweza pia akaleta mengine, so
Hawezi leta, ameshakomaa mezaa sasa, ametulia nyumbani fresh, anapiga biashara zake hapa.
au sio?
Sasa amefanya
Lakini mimi haijanibamba bado mimi yani, hiyo kuweka matako mimi hiyo bana, mimi yani
bro, haiwezi bro. Sasa wewe unataka tu yaone yale matako tu yani, si ndio?
venye Mungu alikuumba bana, si unafaa tu sasa mbona uje ubadilishe tena urudi, mbona sasa?
Sasa si ndio hivyo sasa, amerudi kama vile aliumbwa bro. Ndio sasa asharudi hali ya kawaida ile ambayo aliletwa na Mungu.
Lakini ni saa pia nitasema pia ni malimwengu.
Wewe achana, mpatie jamaa hapa. Bwana.
Well, mi chenye naweza sema hapo, nothing lasts forever.
Mm.
'Cause hata sisi pia mi nadhani tu spirit zetu, soul ndio itaishi maisha milele na spirit, lakini hata hizi mwili zetu tutazijenga, tutakuwa mabaunsa, tutakapata mademu wazuri, atakapagana siji ya body, lakini you can never be a number one forever, jua hivyo.
Mm.
Hata hiyo pia body pia one day one time ita nini. So mimi chenye ningeweza kuambia mademu, hizo ni vitu kwa msimu. Kuna venye Mungu amekuumba we, kula vizuri, piga tizi, uone kama shape yako haitakuja. So vitu kama hizo za kujiongezea, baadaye unatoa zingine pia inaleta maradhi. Madada zetu wengine wanakufa sababu ya hizo vitu, unaona. Unafaa ujiappreciate kwanza venye uko. Sasa mi naona Vera kufanya vile, nadhani amekuja akajirecover, akaona yeye ni mtu na ishu zake sahihi. Hizo mambo alikuwa akifanya ni mambo za kijinga. Sasa hiyo ataka kuwa ni mzae
Kabisa supporting.
Lakini anasema alikuwa like inampea shida kiafya.
venye
Anasema
ndio hivyo
Unaona sasa, unaona sasa,
Ah, alikuwa na washwashwa.
nimekuambia nothing lasts forever.
kumaanisha ingekuwa sisi Ingekuwa si hao maradhi asingetoa, si ndio? So like aliona du, hii inaleta noma, alikuwa bora atoe. Sasa unaona sasa nini mazee, kujitakia maradhi ya nini mazee?
Oh.
Kwani ujipendi mtu, yani kufa uchukuliaje kufa?
Yapata kama mauzo mwanangu. Hivyo ungekuwa na kibamia ungemeesha. Ungekuwa na kado.
Sasa ubaya mauzo sasa hii itakuwa nini?
Eh?
Hapo alipata mauzo alafu sasa hii
Sasa
Ataachwa na Brown Mauzo by then.
unaona sasa.
waweza ukasikia amekuja ameachana, unajua hivyo kwa
Sasa haina haja, unaona
Sasa acha
sababu tu ya hiyo.
venye wewe uko kwanza, ukija appreciate sasa hii pia kupiga zoezi fresh, ukipiga ninio kiasi ni utakuwa fresh, ukule fresh utakuwa fresh, lakini huwezi kaa hivyo
nikuulize.
Si ndio?
maisha yako yote.
Acha nikuulize.
Ushaona? Eh.
Brown Mauzo sasa hivi in case amwache kwa sababu ndanda yani amepata pancha, sio? Unadhani anaweza pata nani mwingine?
Madem kibao bana,
Wapo, wacha nikwambie ubaya sisi,
Yaani nasema huyo
ukipata oh, Vera Sidika.
ngoja nikwambie, sisi binadamu
Sidika anaweza pata jamaa yupi?
Mwingine anaweza pata kwa sababu gani?
Kama yupi hapo?
Sikiza, sikiza. Unajua pia kuna ile mtu unaangalia hela. Sawa, ile atako wewe unakuta au ni huyu uongo, mimi naangalia hela, huyu madha bana mimi yanikatia au sugar mama, ushaona? Sasa mwingine anaweza toka katulia naye lakini kwa sababu ya hela sasa amempenda tu rohoni, ushaona?
lakini kando na hela, kuna mtu mahali amefall na ule demu bambo, kama venye wewe hujui kuna demu mahali amefall na wewe mbambo
Hivyo.
Wala yuko wapi?
iko. Kuna mademu akikucheki yeye amepagaa, lakini unajua demu hawezi kuapproach akakwambia, "Eh, mazee Kevo, mimi bana mimi nakumind," ushaona? Lakini wewe mwenyewe ukimcheki unaona signs and symptoms tayari. Kuna mahali msela fulani kwa maskani fulani
Patia ongea huyo.
Basi
amekuja kupenda Vera, hata mkasema sijui nini bana,
Patia ongea na kiroa kitu fulani huyo.
Sina issue,
mimi nakuta
mimi sina issue mingi za kusema, lakini chenye za kusema dunia maisha mafupi, au sio? Maisha mafupi. Sasa ni mtu anaweza kuambia wasichana wetu warembo wetu, fanya kila kitu, kama makeup yako ununua, wewe jiuze kwenye soko. Ukishaolewa tulia, lakini ununua makeup yako wewe paka, fanya kila kitu, yani maana maisha mafupi. Siku hizi yani mtu waga yukufa yani haraka, yani ushaona. Siku hizi kama kitambo ilikuwa
Mimi siku.
wazapata nyota alidedi kule kitambo, yani alidedi kule bara kule Bundo ashadedi, yani kila mtu yajua tu da.
anataka kutushtua.
Nenda
Yani lakini siku jirani yako hata pesa lini na hujui. Sasa mimi hawa warembo wetu bana, wewe nunua kila kitu, wewe jipake, fanya kila kitu, maisha mafupi. Enjoy your youth.
Mimi naona huu unaitwaje? Huu Vera Sidika akiachana na Brown Mauzo ataendea Steve Simple Boy. Rahisi.
Steve ashatekwa tayari sasa hivi.
Na nani? Na yule demu ule.
Si hadi harusi juzi juzi harusi hujaona.
Huyo Mrs. Steve Simple Boy. Ah, ile itavunjika bro.
Mbona sasa useme
Yule demu wa kipwani yule.
bana, mimi sioni Vera kuna jamaa somewhere, hata mimi mwenyewe na feel kuna jamaa somewhere amekudedi na Vera mbambo.
Yule demu nani huyo?
Hata Brian Mauzo akilianza sasa hivi kuna jamaa Vera akisema bana, mimi nataka mwanaume, atakuja wengi wengi sana, hata bila ile tako atakuja tu
Hata wewe mmoja wao tu.
anakaa
wengi. Ukiona sisi ngoja nikwambie, sisi vijana tupagana mwili appearance, venye
Eh, huku bwana chapa.
ya yenyewe.
demu ushaona, lakini kuna mtu amependa soul, ushaona, sisi tupenda physical na physical ikishaisha tukupakiza sasa amechapa hana kitu, ushaona, lakini kuna mtu yapenda ile soul, yeye hapendi hiyo physical, yapenda hiyo soul.
Yeah.
Sasa ushaona, so kama Mauzo amempenda soul yake, basi atatulia naye, lakini kama alipenda ile ninio nyungu, basi do wapigaji zaidi nyungu tumeungua
Na pia umeona chenye Brown Mauzo amepost,
Hata sijaona, nimekuwa nimelala.
Anasema nyungu imetoboka.
anasema hapa,
Unasemaje?
nyungu mbele.
anasema ame accept venye bibi yake Vera Sidika ame accept na ameenda kutoa hiyo matako, na anasema though, anasema ana miss hiyo figa yake ya kitambo.
Kumaanisha anaweza akamwacha tu akaendea mwingine mwenye amefanya surprise.
Sasa siwaona sasa, kumbe hata hiyo misfiga yake. Yaani si unaona lakini unaona lakini kumaanisha yani hata chenye alimpendea zaidi ilikuwa hata ni ile figa.
Amemisi
You never know. Sasa figa imeenda.
Ndo mimi nakwambia ni eri natural.
Haya. Haya.
Natural ni tamu, haiishi, iko pale milele ndio itaenda.
Yeah, natural. Mungu akosei bana.
Lakini hii mambo ya kutia tia hiyo ngori bana, inakuwa ni ngori kwenye life.
kuna picha yake. Kuna picha yake niangalie venye imerudi ndogo sasa hivi.
So madeo, mimi ningewacha tu mpige zoezi fresh,
Hawezi kosa
Nenda Instagram.
pia life ni short
Instagram ama YouTube.
Instagram.
venye amesema, fanya mambo yako, lakini
Hebu soma actually venye amesema
Nani?
usisubutu kujiongezea, juu kujiongezea ni lawama tu, itabaki mwisho wa siku bana, watu wanakucheka.
Brown Mauzo.
Ushaona? Keep it natural mazee, na tuwapenda hivyo hivyo mkiwa natural, mkitia hizo vitu vingine makakamba sijui majini sijui, lakini mkiwa natural we love you like that bana.
Ni Ah!
Mwanzo kuna wengine.
Ndio picha ya Vera Sidika.
Mwanzo kuna wengine.
Cheki.
Angalia, angalia mazee, angalia tu venye anakaa mazee. Angalia tu mazee.
Ah! Ameenda kufanya gym huyu. Cheki uchafu mzee.
Hebu ngoja,
Ah!
Hebu soma chenye Brown Mauzo ameandika kwa hiyo post.
Acha nisome alafu nipate director wangu pale tuangalie. Anasema, "Dear wife, I know this hasn't been easy at all. I've been with you through the entire process and all I can say is that you are very, very, yeah, you are a very strong lady."
Kizungu hicho.
Kizungu, balance. I'm so happy you found peace and acceptance and finally had the courage to come out and educate young girls. I, your husband, miss your killer figure so much. But what I love and treasure is your personality and pure heart. I will love you more just the way you are.
Eh, hiyo kwisha.
Sawa.
Ni sawa lakini manze itako sijaizoea hii.
Hiyo ndo poa.
Aenda akafanya tena tacorization hiyo.
Ndizo. Separation.
Eh bana, eh.
Hata maanisha wewe wife wako bahati mbaya ni hiyo hivyo wapagaa wamwachana naye.
Lakini si kuna
Sio mambo ya kupagaa lakini mazoea na tabu mzee. Nimemzoea yani dude
Yeah, nini?
Mambo kama hapo,
dude fulani hivi yani.
Yeah.
Hebu angalia mzee.
Mimi
lakini
mambo kama
nafurahi mtu akikeep it natural.
pia anasema kuna watu wanasema like nafa amejidigitalize kama kuna hizo laptops, kuna hizo screen TV zenye zilikuwa zimekitumbo nyuma, lakini sasa hazina.
Oh. Iwi. So sasa hivi ni flat screen.
Saa anaenda na wakati, amedigitalize,
Lakini naona tu sawa, amekuwa mama sasa hivi, atulie tu.
Amekubali matokeo, hata mimi pia nafurahia.
Washo.
amekubali. Na maybe
lakini unafaa unakuwa tu real hivyo tu, kuwa tu real venye Mungu alikuumba, kuwa tu hivyo, kuwa tu mkweli.
Ah.
Mbona ukuwe muongo eh? Mbona ukuwe muongo? Maisha yenyewe ni haya, kuwa tu real hivyo tu eh.
na mnaona Brown Mauzo maybe atakaa na yeye for long ama atakuwa discouraged na hiyo change yake.
Hatuwezi jua Brown Mauzo, hiyo kitu iko ndani ya moyoni mwake, yeye mwenyewe ndio kuamua. Juu sasa hivi tukisema tutasema mengi, kumbe atadai furaha, na tukijifanya tuongea mengi, kumbe doa atamtoka. Hatuwezi jua, sio ni yeye na Mungu wake na mpenzi wake.
Na kuna wengi pia waja. Alikuwa anasema nini?
Huyo Brown Mauzo before mfuate Vera Sidika alisema kitu gani kimefanya mfuate?
Alisema nini?
Sijui, sikumbuki. Lakini nadhani pia alipata hilo hilo tacorization.
Lakini sisi amesema alipenda tu pia tabia zake hapo, si amesema pia hapo,
Na
Asema pure heart
so
personality.
nini,
acha tu tuchukulie tu hivyo venye iko, sio? Lakini kuna question mark.
Lakini Brown Mauzo ni mtu ambaye ana akili na hawezi akamwacha.
Aweza kamwacha.
Hawezi.
Yeye mwenyewe ndo anajua, bado tutarudi pale pale, yeye mwenyewe ndo anajua bana, au sio?
Eh bwana.
Vera Sidika mwenyewe.
Wewe Brown Mauzo ndo anajua kama atamuacha ama hatamuacha.
maniga maniga,
Unajua cheki, hata ingekuwa wewe mwenyewe ungekuwa filile do, nilikuwa nikipita naye hapa, watu wanacheka nini amebeba, sasa inapita naye tena, sasa do hamna kitu. Hebu mazee auone.
Kweli, atapunguza kutembea naye ndio.
Yaani kuna venye unafeel ile, ushaona atapunguza kutembea naye. Unaona lakini sasa pia no, ndio maana nakwambia kuna question mark.
Kweli.
Yeye ndio yajua.
naona mamhukumu sana. Ushaona bana, na si fresh. Yeye ndio yajua kila kitu, si hata atapunguza kutembea aje na yeye. Wewe wajuaje kama
Ni maoni tu yani. Unajua ni maoni.
na wewe wajuaje kama atapunguza? Wewe pia ulikuwa umepaga na ile tafu. Sasa ukiimagine unaona ndio demu wangu, ukiona demu wangu akikuwa flat mwanangu naweza mtoka.
Ni maoni tu. Sasa wengine
Sasa yeye mwenyewe sasa alikuwa afanye hivyo ili tuone hilo tako.
Ushaona?
Sasa mimi nilikuwa nikiangalia naona hilo tako sio?
Lakini mimi naaminia yani kila kitu ana Brown Mauzo atasema mwenyewe, kama kweli ataamua kusema.
mchezo wa kubashiria tuna hatuwezi jua.
Yeah, ni yeye mwenyewe tu. Wacha tu tumuombe Mungu, yaani tutabidi tuwaombee tuweke kwenye maombi wa vitu zao wafanye zao.
Vishi maliza show
Tukate tu.
Na pia after kupost hiyo kitu, kuna watu walikuwa wanasema ni Photoshop, like ana clout chase, yani si eti ameenda kutoa cha ukweli.
haraka. Mimi mwenyewe ni Photoshop nini? Anaitwaje?
Edit.
Photoshop hiyo pale hakuna Photoshop pale. Yaani kitu cha kweli kabisa.
Ndio kitu cha kweli, sio?
Itabidi kwanza niende pale City Mall nipitie pale kazini kwake kama nitamwona.
Yenyewe cha kweli. Au sio?
Niangalie ile tacorization kama liko ama ndio vipi.
So ha clout chase.
Lakini ile sio Photoshop lazima.
Na yeye mwenyewe.
Mwanzo sasa ukisema venye ndo kumnani hapo atadhania leo ndo kumuuliza hizo issue sasa.
Zi.
Alai.
Zi.
Neno moja pengine kwa Vera Sidika.
Basi hicho kizungu sasa bongea mzee. Congratulations. Umefanya jambo fresh kabisa. Sasa hivi tulia wewe kama mama, tukiite mama mdogo sasa hivi. Lea mtoto, lea familia yako na ukae tu hivyo. Be natural kabisa. Alafu scandal mingi zi avoid sasa hivi. Yaani wewe relax. Waachie wale wengine upcoming ambao wanataka pia nao kujulikana vitu kama hivyo.
Kina Uda bana.
Mbio nguo zipeleke orphanage.
Na pia anachukulia kama like advice kwa ladies wengine. Ni mnaona like hiyo ni advice kweli ama ana regret chenye alikuwa amefanya?
It's advice?
Sijakuelewa.
Venye ameenda alikuwa na hiyo matako sijui akaenda akatoa.
Eh.
Sasa ana advise mademu wengine wasiende kufanya same thing kama yeye.
Sasa hivi ana advise watu hivyo.
Eh.
Oh. Ah, ina maana pengine kuna madhara ambayo alikuwa anayakuta. Ndio maana ana advise wengine wasifanye hivyo, sio? Unajua hizo vitu unaweza fanya alafu kuondokea kansa tu, alafu ukadedi fresh, tukakuzika, tukala biriani dambwa, alafu hiyo story ndio hivyo ikaisha. Kwa hivyo kama alikuwa alijua kama kuna side effects ambazo alikuwa anapitia, ni vizuri tu yani sasa hivi aeducate wale wengine wasifanye vitu kama hivyo.
Na wewe mama, neno moja kwa Vera Sidika.
Vera Sidika, mi nimefurahi chenye amefanya, na kama amefanya kwa kutahadharisha hawa madem upcoming hawa, hiyo atakuwa amefanya jambo poa sana, lakini kama amefanya maybe ku chase clout nini, itakuwa kuhusu yeye mwenyewe. Basi mimi na appreciate kama itakuwa ni real, amejikubali, yani venye alikuwa kwanza, nimekuta ni wagwan sana sana.
Mimi sina issue ya kusema kwa hiyo boss lady, lakini naona sisi twashukuru kwa ile ambayo umefanya, maana umetry kuelimisha our young girls, our sisters, watakuwa sawa.
Na mi pia na appreciate kwa venye amefanya kulingana na venye wasema kuwa amefanya vile, pia kulingana na vile alianza kuona amepata hizo maradhi, so akaona kutoa, so sasa ameona amefika mahali pa kuwa yuelimisha wale wenye wako chini. Mi naona hiyo ni poa, na pia azidi pia kuelimisha ili wajue pia, na hata kama mtu ni kuweka hizo ma makeup nini, eka tu ile wastani. Tunajua pia mwanamke urembo lazima, lakini eka tu ile wastani, like usi overdo.
Yeah.
Pia wazungu sema too much of something is poison, sana kama hiyo. Yeah. Mwanamke ndio namna.
Okay, so thank you so much for watching this video. Na pia let me know your comments, reactions zenu venye umeona after post your video. And thank you so much for watching this video till the end.